Katika upande wa burudani siku ya leo, mshambuliaji wa klabu ya Yanga Clement Mzize ameamua kubadili dini kutoka Ukristo na kuwa Muislamu. Taarifa zilizo rasmi ni kuwa mchezaji wa nyota wa klabu ya Yanga Clementino Mzize ameamua kusilimu na kuwa Muislamu na kwa sasa anajulikana kwa jina la Walidi Mzize. Kupitia video na picha zilizopostiwa na kituo cha habari cha Wasafi, wameonyesha picha na video akiwa na ostazi wakiwa wanabadilisha dini. Mzize amechukua maamuzi hayo jana na ikiwa leo ni swaumu ya kwanza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kushahadia kwa kaimu shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Shehe Walidi Alhadi Omar. Baada ya taarifa za Mzize kuonekana kwamba amesilimu, mwigizaji maarufu nchini Tanzania Steve Nyerere naye amesema kwamba yeye naye anasilimu suni. Kupitia posti walioweka Wasafi, Steve Nyerere amekuja chini na kuandika kwamba bado mimi soon. Hizi ni taarifa ambazo zinaendelea kusambaa mitandaoni zikimuonyesha mshambuliaji wa klabu ya Yanga Clement Mzize akiwa amebadili dini. Tunaendelea kupa taarifa mbalimbali kutoka za michezo na burudani. Jina langu ni Elmando kutoka hapa Bongo5.
Eh?
Bado.
Bado kidogo. Lakini unajua mimi nakupenda sana. Huwezi kuamini. I love you so much.
Mhm.
Napenda vile unavyocheza. Mimi zamani nilikuwa nacheza mpira vile unavyocheza. Unajituma sana. Au kucheza na jukwaa. Tunacheza nacheza. Sasa bwana, kiufupi Uislamu ni kubadilisha maisha tu. Kuanzia katika spiritual, kuanzia kwenye itikadi kuja katika matendo. Umeelewa? Na maelezo mafupi ni kwamba sasa ni kwamba unaamini Mungu gani na unaishi vipi? Basi ndio kitu kinachokuja kufanyika sasa hivi. Unaamini Mungu gani na unaishi vipi? Kuamini Mungu gani? Zamani ulikuwa unaamini ni Mkristo, sio? Ulikuwa Mungu Baba,